And how it operates in our life. Kwa sababu kuna kitu nimeona watu wengi wamepungukiwa, na ndio maana tunakuta watu wengi hawafanikiwi kwa sababu imani yao imekuwa vuguvugu. Hawaamini ya kwamba hata nikisema nitaenda na nikute ile gari ile inapitaka masaa fulani, nikienda nyumbani hiyo nitaikuta. Hana hata ako kaimani kadogo ambayo Yesu alisema hata ukiwa na kaimani kadogo utaweza hata kuambia milima isonge na iweze kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kuandamanisha hii neno kwa sababu last week Thursday, this week Thursday tulikuwa tumenena kuhusu the word of your mouth. So nilikuwa nataka tuweze kuiandamanisha, so nitaipitia kidogo, ambao the tongue have the power. Ulimi uko na nguvu. Kwa hivyo ni sisi tumejinyima ile haki Mungu alitupea, sababu life and death is in our mouth. In Proverbs 18 verse 21, life and death is in our mouth. Kile kitu utasema kiweze kuishi kitaishi. Kile kitu utasema kikufe kitakufa. Praise the name of the living God. Sababu uko na haki na ulimi wako uko na nguvu. Ukisema madhabahu yote ambayo ameishi kuwafunga na iishie hapo, kutoka kwako kurudi nyuma, kutoka hapo kuendelea, uzazi wako, uzao wako na familia yenu, wale mmezaliwa pamoja, you will not suffer yale yamekuwa yakifinyilia wazazi wenu, na itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. So faith biblically is both the foundation of our relationship with God and the driving force that allow his power to work through us. So ni ile msingi ambao tutaweka kwa uhusiano wetu na Mungu kwa sababu ya kukubalia tuendeshwe ama na nguvu za Mungu, tusukumwe ama tuendeshwe ama tupelekwe na nguvu za Mungu, kwa sababu ndani yetu tunafaa kukuwa na imani hata Mungu akinena ndani yetu, kwa sababu tulisema kitu ya kwanza ni kumfungulia Mungu moyo. Asubuhi tulikuwa tunasema tumfungulie Mungu moyo. So ukifungulia Mungu moyo, atakuwa anakudrive by his force, anakuelekeza mahali hatima yako iko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tukaona Ibrahimu alikuwa the founder. Ndio ninataka tuanzie. Ibrahim was the founder of faith, kwa sababu ndiye baba yetu. Mungu akasema, na wakati mnaniomba mtakuwa mnaniita baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. So our father Ibrahim, ambaye ndiye the founder of the faith, in Genesis 15 verse 6, aliambiwa na Mungu utatoka mahali fulani na uende, na kwa sababu ya imani akaweza kutoka hapo mahali na akaenda. Genesis 15 verse 6. Tuweze kuangalia 15 verse 6. Inasema ya kwamba and he believed in the Lord and he counted it to him for righteous. Abraham agĩĩtĩkia Mwathani na nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani agĩkenio nĩwe na akĩmũtua mũthingu. Tukienda katika Romans 4:22, Romans 4 verse 22 inasema ya kwamba and therefore it was imputed to him for righteous. What? That faith. Nĩ ũndũ ũcio Ibrahimu agĩtuo mũthingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo itafanya Mungu akufanye mwaminifu mbele zake, kwa sababu anasema ninasikiaga maombi ya wale watu walio watakatifu. Akufanye tu mtakatifu kwa sababu ya ile imani uko nayo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakuta maombi yetu wakati mwingine haisikiki kwa sababu there is that faith, there is that doubt. Hata ukiomba Mungu akusaidie, kama ni wanafunzi nipite mtihani, uko na doubt. Hata ukitaka kuenda mahali fulani unaomba tu ukiwa na doubt. Mungu atatenda ama hatatenda? Ni yeye anataka niende ama hataki niende? Praise the name of the living God. So whenever you have faith, as you are praying, as you are trusting God in something, you will be held accountable as a righteous person. Na ndiposa akasema maombi ya yule aliye mtakatifu huwa ninaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone katika Galatians 3:6. Hii tutaisoma kwa muda wa kama mwezi, kama Mungu atatujalia, kwa sababu kuna kitu nataka kikue ndani yenu, vile Mungu ameniwezesha kuwa na imani.
Inasema ya kwamba even as Abraham believed God and it was accounted to him for righteousness. Ririkana ũhoro wa Ibrahimu, maandĩko moigĩte atĩrĩ, etĩkirie Ngai nake Ngai akĩmũtua, etikirie Ngai nake Ngai akĩmũtua mũthingu. Bwana Yesu asifiwe. If you will have faith in God, kitu ya kwanza Mungu anakuwekea pale mtu ambaye ni mtakatifu, na maombi yako huwa itasikika, haitakuwa na pingamizi. Bwana Yesu asifiwe. So when you will have faith in whatever you are doing, in whatever you are believing God in, kama mshirika wa haya madhabahu, unaambia Mungu, ninataka mabadiliko kwa familia yangu. Kama huyo mshirika mwenye amesema ninataka kuwa na testimony and I believe, na nimembebea imani ya kwamba atakuwa na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alifika mahali akaambiwa na yule mama ambaye alikuwa na mtoto alikuwa mgonjwa, akamwambia niko na msichana wangu ambaye ni mgonjwa. Naye Yesu akamwangalia akasema, na chakula cha wana haipewi mbwa. Kwa ile imani akamwambia hata wakati zinakuliwa zinaanguka na mbwa anaweza kukula. Imani ya huyo, praise the name of the living God. Kwa hivyo kile utakachoomba na kile utakachotamka, sababu tumesikia ya kwamba and the power of life and death is in our mouth, the power of testimony and failing to testify, it is in our mouth, because I have faith that I will testify in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikuja kwa madhabahu ya Mungu, kuwa na kitu utamwambia Baba, nimekuja kwa sababu ya hii na mimi nitafanya hii. Praise the name of the living God. Kwa sababu kuna wale ambao wanasema ninataka hii, lakini hamwambii Mungu. Hana akienda akamwambia ukinipea na mimi nitakupea, ukinifanyia na mimi nitakufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinafanya Mungu atufanyie kwa haraka, kuwa na ahadi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wakati tunafundisha watoto huwa wanakuambia na mimi mam nikisoma nitakufanyia haya na haya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unatia bidii. Praise the name of the living God. Unatia bidii kutafuta. Nasi tukiwa wana tunafaa tukuwe na faith, imani kwa Mungu. Tumwambie Baba, ukinitoa katika hii hali, mimi niko na imani na wewe, sababu unatuambia wewe sio mwanadamu. Niko na imani na wewe, ukinifanyia hii nami nitakufanyia hii. Praise the name of the living God. Faith is also having hope in what you are not seeing, that it will come to happen or we shall have it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uko na tumaini ya kwamba hata kama nimegojea, hata kama nimeambiwa nigojee, sababu Ibrahimu aliambiwa na aliamini ya kwamba hivyo Mungu ameniahidi, ni lazima atatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukuwa na that confidence in what we hope for and assurance about what we do. Sababu nimewapea testimony mingi, ninawaambia kuna wakati nilikuwa naaminia Mungu hiki na ninaenda ninauliza hata bei na sina hiyo pesa, nikawaambia, nikawapea testimony ingine, nikawapea wakati wa Thursday. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni hope because of that you are not seeing, lakini in your mind you are hoping for it. Nitaenda na nitapatana, nitaenda na nitapata hii, nitapata huyo mwenye ananiajiri, nitaenda na Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile utanena kitaweza kutimia. Ni sisi hatujawahi jua ya kwamba maombi yetu itasikika tukiwa watakatifu mbele za Bwana, na utakatifu ni kuwa na imani, ndivyo tuhesabike watu wa kufurahisha Mungu. You cannot please God without faith. In Hebrews 11 verse 6 huwa inasema you cannot please God without faith. Na tutaanza na Hebrews 11 verse 1 ndivyo tuweze kuona. Hebrews 11 verse 1 inasema ya kwamba now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Rĩu rĩ, gwĩtĩkia nĩ kũgĩa na ma ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire, ona kũmenya na ma atĩ maũndũ marĩa matonekaga meho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu kuna mchungaji mmoja sijui alikuwa ameota ama alikuwa amepelekwa mbinguni, akasema kuna watu wengi watashangaa wakati wataenda waonyeshwe ile boma ilikuwa yako, ile mali zote zilikuwa zako. Utashangaa. Praise the name of the living God. Utasema na nilikuwa huko, kwa nini sikuziona? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka faith yako iweze kufanya kazi, kuwa mtu msomaji wa neno. Sababu ukiingia kwa neno, uingie Kwa Deuteronomy itakwambia wale watakao mheshimu Mungu zile vitu wataweza kupokea. Watakuwa wakipanda wanavuna, watakuwa wanakubalika vijijini na hata mashambani. Praise the name of the living God. Na utakuwa ukiomba na hilo neno ukijua nimekuja kijijini, unaambia Mungu nilikataliwa huko mashambani, lakini hapa nitakubalika. Praise the name of the living God. So you have to work on faith, kwa sababu yale mambo hauoni, uambie Mungu, sitaki kuona manyumba zangu nikiwa mbinguni, ninataka kuweza kuzipata nikiwa duniani. Sitaki kuona magari yangu nikiwa mbinguni. Sitaki kuona neema yangu, kwa sababu kuna watu neema ya Mungu inawabeba. Unaonyeshwa ile neema ndio ungetembea nayo, kwa sababu ungekuwa ukitembea na wakuu, ungekuwa ukitembea na wale. Praise the name of the living God. Ungekuwa ukihesabika kwa wale watu watajika katika, lakini unahesabika kwa wale watu wameshindwa, kwa wale watu failure. Praise the name of the living God. And because of faith you will be counted righteous. Because the word of God says, and the righteous and the just, wale wanaishi katika ile haki, they shall live by faith. Ukiishi kwa haki ya kuambia Mungu, si ulisema tunakuja kukutafuta yeye, na tukikutafuta tutakupata, nimekuja kukutafuta. Si ulisema tunabisha, Baba utatufungulia. Nimeingia kwa madhabahu yako, ninabisha mlango wa kuweza kufanikiwa, ninabisha mlango wa kuweza kufika kiwango kingine. Nimechokeshwa na hiki kiwango. Watoto wetu walipitia hapa, yule mkubwa akapitia hapa, na mimi niko hapa. Hapana, nimekataa. Mzazi wangu alipitia hapa akateseka, nimechoka, nimekuja kubisha mlango wa neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo hatupokei. Ni neno la Mungu lilituambia katika James ya kwamba we pray amiss, ndio maana hatupewi. Tunaomba vile haifai, ndio maana hatupei. Unakuja unaambia Mungu stori za mtu mwingine, badala ya ukuje wewe mwenyewe uingie kwa maandiko umwambie Mungu, si ni wewe ulikubalia Isaka akapanda na jua na akavuna na jua. Hata mimi sijali kama watu wanasema kumekauka, sijali kama kuna neno aje, lakini kwa sababu zote jua na mvua na nini ni zako, na pia mimi ni wako. Ninataka Baba nikaweze kupata kutoka kwa neema yako. Oh Jesus, ningeomba tu kuwe na mmoja ataelewa ni nini ninasema. There is how faith operates in our life. There is how you can do so that your faith can operate in your life. Kitu moja, it operates as a foundation. Believing without seeing. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na imani ati nitapata mawe tatu ya betri na ninaiona, hiyo ni imani. Ehe. Niniseme hata nikienda kwa hiyo madhabahu na nikute microphone haina mawe, you shall provide. Praise the name of the living God. Bila hata kujua kunayo. Wewe kuja ufanye kazi ya Mungu, mwambie Baba, mimi umenifanya mfanyikazi wako. Mimi ninajua ukiajiri mtu, ninajua mahali tuseme tumeajiriwa, kila mtu anajua mahali ameajiriwa. Ama mimi mahali ninapeagwa na wale ninawaita the bosses, wananipea kazi, ninawafanyia kazi. Wanakuajiri, lakini unafanya kazi na vifaa zao. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ambiwa ati utakuwa ukiosha nyumba uendage na moba kwa your boss. Ati ni wewe unanunuaga moba, ni wewe unanunua ndoo. Praise the name of the living God. Si amekufanya mwajiri kwa kazi yake. Anajua ukikuja kuhubiri, he shall provide the batteries of the microphone. Praise the name of the living God. Anajua kukikuja mgonjwa atakutumia tu unene neno moja, ndivyo huyo mgonjwa aweze kupona. Praise the name of the living God. So we have to work with the faith as a foundation. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima tuone, si lazima kwa sababu umeambiwa utaajiriwa ati hata hakwambii utaajiriwa pale. Hapana. Si lazima ati uambiwe kwa sababu utapata mali, ati uambiwe utaenda pale, si ni kuiba utaanza kuiba. Bwana Yesu asifiwe. So you have to practice that foundation ya kutokuwa unaona. Si lazima ati uone kile unataka. Ati ukiambiwa utaweza kupata shamba na kwa sababu kuna mahali umekomboa, umerent, sijui kama ni kurent ama ni kulease, kuna mahali umelease, unaanza kuombea huyo akuachie hiyo shamba ama ahuruke ndivyo akuachie hiyo shamba. Kwa sababu umeambiwa unasema toko ni manimaga wa nyina Mwangi, toko ni nimaga wa nyina Kamau ndironirio kuronanirio ni ngũgĩa. Si hiyo kitu unaona. Faith ni ile kitu.
Hauoni. Praise the name of the living God. It requires trusting the word of God and trusting God and his character. Even when your current situation or circumstance look different with whatever unaambiwa, it shifts your perspective from human limitation to God possibilities. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta hata kama unapitia shida, unaambiwa na mtu. I remember one of the day, na hii nitaipeana tu, acha niipeane kwa sababu ya Mungu, ni Mungu amesababisha nipeane. There is one of time nilikuwa napitia kwa sababu ya mtoto wangu. Praise the name of the living God. Na wakati huo nilikuwa ninaona kama huyu mtoto atakuwa kiwete, kama na akacheleweshwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilienda kwa maombi, nikaambiwa na huyu mtoto unajua ni kiwete, amefanywa kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. So nilikuwa ninajiuliza, Ngai, sababu amerefuka, amekuwa mkubwa, ninabeba mtoto na hasimami, haendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati hata sikuwa mchungaji, hata sikuwa nimejua kukuwa mshirika ambaye amekuwa mwaminifu vizuri, amekuwa mtakatifu vizuri. Praise the name of the living God. Lakini ukisikia shida hapo unaweka imani kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikashindwa, Ngai, nitakuwa nikibeba sasa saa hii nasikia nimechoka. Akuwe mkapapana. Akaniambia kuna kitu nataka nikwambie, kwa sababu hii sio ati kawaida. Hii ni tutaomba na utaweka imani kwa njia hii. And within 7 days mtoto wako ataamka na miguu na ataenda. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo tunawekaga imani. Oh Jesus, ningeomba muweze kuelewa. Even if the situation unaangalia unaona huyu ananiambia siku 7, kwani atakuwa hapo amuinue? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaweka imani, nilikuwa naambia Mungu, si ulisema na ukisema Baba unatimiza. Si ulituambia wewe si mwanadamu, ninakugojea. Wakati huo sikuwa na imani, nilikuwa kwa kanisa ingine, nilikuwa nashiriki. Kanisa ni za Mungu. Lakini nilikuwa nimetoka kwa hiyo kanisa nikaenda tu, nikaambiwa kuna mahali kuna mchungaji anaomba, wewe enda tu. Nikatoka kwa kanisa yetu vile tunaendaga waizi tu, tunaiba neema ya kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikakuta after those 7 days, sababu ninaongea nikiwa kwa madhabahu na Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu aliamka nikiwa ninafua, sababu kilikuwa kitoto kikubwa ninakiweka. So nikaona mtoto ameamka nikiwa ninafua. Nikaona ni mimi kumwangalia, na yeye akashtuka sasa, kwa sababu alishindwa hata na yeye huyu ananiangalia nini. Akaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sababu ni leo na ni hii siku ya 7, mimi sitamwangalia, wacha amke anikute. Praise the name of the living God. Nikaendelea na kufua, mtoto akaamka. Hata yeye alikuwa anaona ni kama muujiza, sababu hata anatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini tusitilie manani kwa imani, hata kama situation yenye tuko tunaona ni kama haitawezekana? Ninawaambiaga wakati nitatoa testimony yangu, labda itajaa kwa kitabu. Mtu anaweza sema unatupea ya mwingine, lakini I have the witnesses. Praise the name of the living God. So kama aliamuka na hali ilikuwa inanionyesha ni kama hataamka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nawaambiaga ya kwamba hata mkipewa baka manguo, chunga ni nani anakupea. Hata ukipewa kitu, chunga ni nani anakupea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu niliambiwa ulipewa manguo, na ni kweli nilipewa manguo. Ukavalisha huyo mtoto, na ni kweli nikavalisha huyo mtoto. Praise the name of the living God. Lakini after kumvalisha, kumbe ninamvalisha uwete. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ninawaambiaga life is spiritual, tuweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilienda, sababu niliambiwa uende utupe hizo nguo, sababu nilijua nikizichoma yule ataziona, sababu hakuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilizitupa, alikuja kuniuliza, na ile kitu fulani sitaitaja, sababu wakati ataingia siku moja anaweza, ile kitu fulani nilikuletea, kwani siku hizi ya Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia iliibiwa kwa kamba. Akajua ndio maana huyu anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo ingine tulishikanishwa nayo na hatukuweza kujua. Kuna circumstances yenye tuko tunapitia mashida, lakini kwa sababu hatutaki kuamini Mungu ako na ushindi, anaweza kuliko mchawi na mganga, tunakaa pale tunaona tushikilie tu ni kufanyiwa nilifanyiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia haya kwa sababu fulani alisema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusishike imani na tushike imani imara, ndivyo tuweze Kushinda na kutoka katika ile hali tuko. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie katika Ephesians 2. Ephesians 2. Oh, Jesus. Ephesians 2 verse 8 to 9. Inasema ya kwamba for by grace are you saved through faith, and that not of yourself. It is the gift of God, not of work, lest any man should boast. Praise the name of the living God. Nĩ amu mũhonoketio nĩ wega wa Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia, mũtihonoketio nĩ ciĩko cianyu, mũhonoketio nĩ kĩheo kĩa Ngai, no ti ũndũ wa mawĩra manyu, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndagetĩĩe. Praise the name of the living God. Sababu tunaambiwa ya kwamba, tuliambiwa na mama Wambui, usiseme ati ni kwa sababu ninaomba sana ndio imetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hata nikikuja hapa tuseme nimeomba na kitu kimefanyika, ninasemaga ni Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati tutaona ni sisi, ni kweli kuomba utasema niliomba, kwa sababu kama vile niliombewa mtoto wangu akapona, sitasema aliombewa, ni kuombewa aliombewa, lakini nikachukua imani nikaibeba, naye Mungu akatenda. Unaona vile inaenda that connection. Unaombewa ama unaomba, unashika imani, naye Mungu ana connect kupitia kwa hiyo faith. Bwana Yesu asifiwe. So ndivyo tusikaweze kusema ni sisi tumefanya, ni mimi nimetrain mtoto kutembea. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie katika Romans. Hii nitaenda nikiwapea kidogo kidogo, tutaimaliza hata kama ni mwezi utaisha ama miezi miwili. Faith tutaisoma ndivyo tuweze watu wa hii madhabahu wakuwe watu wa kuamini ati nikiomba siku ya leo jambo fulani ni lazima litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Romans 1 verse 16 to 17 inasema ya kwamba, mkitafuta nikuwe nikisoma kwa Kiingereza, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believe, to the Jew first and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Vile nilisema, the just shall live by faith. Nĩ ndĩhokete o biũ ũrĩa mwega, amu nĩguo hinya wa Ngai wa kũhonokia arĩa othe metĩkĩtie, Ayahudi ona andũ a ndũrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũhoro mwega nĩ wonanĩtie ũrĩa Ngai arehaga ũiguano gatagatĩ gake na andũ, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguithanĩtio egũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Inasemekana wakati mwingine kuna magonjwa itakuja, kuna magonjwa iko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale waliamini, kuna magonjwa ilikuwa imekuja hiyo miaka ya 19, 20, 21 hapo, na wale waliamini Mungu waliishi, lakini wale waliogopa tu, kama wangeweza kusimama tu waseme, watasema walienda kwa sababu ya uoga, kwa sababu hata wao ndio walikuwa wanajificha, wanajiisolate kabisa, wanajiweka mahali hawawezi kutana na watu, lakini ndio walienda. Kama wangeamka tu waseme, because the just shall live by faith. When we have faith in God, we shall live. Watoto wetu wataweza kuishi, wataweza kudumu kwa Bwana, wataweza kubarikiwa, wataweza kuenenda mahali Mungu aliwaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine, how faith operates, it operates as an engine. Faith put into action. Ni kama vile unagurumiza, unagurumisha, sijui gurumisha ama whatever. You ignite. So kama ni gari you ignite. Kama hata ni redio unaifungua ndivyo inaongea. Praise the name of the living God. So you ignite yourself kwa neno la Mungu. Unasema kama Mungu alifanyia fulani hivi, kama ni jiwe liliweza tu likarushwa na likaweza kugonga, na ni moja tu iligonga, kama Mungu ulifanya tu kupitia kwa hata mimi, you ignite yourself. Bwana Yesu asifiwe. So unaanza the action, because the word of God says when you hear the word of God and you don't do according to it, Whatever instruction, whatever it instruct you, vile tu neno la Mungu linasema unalisikia tu lakini hautendi. Na ndio Yakobo akasema ya kwamba ati ya kwamba wale ambao wanasikia neno na hawatendi, faith without action is dead. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unajua utaweza, unataka tu Mungu akupee kitu fulani, tuseme ni gari, wacha tutumie hiyo, ama tuseme Mungu unataka tu, unaaminia Mungu kitu fulani, hata kama ni nguo nzuri, kuna nguo labda uliona, unaenda kwa duka unaulizia hiyo nguo bei. Bwana Yesu asifiwe. Unauliza tu na unajipima. Unaweza hata ambia mtu wacha niende nika withdraw ninakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda na hapo unasikia pesa zimeingia. Labda ni mtu alikuwa na deni yako ulisahau. Bwana Yesu asifiwe. Because when you have faith and you are not acting according to the faith, you are a failure. Kuna wakati hata tunaambiaga Mungu, sababu labda ni safari, uko na imani na unataka kupeleka huyo mtu anapitia shida fulani, unaambia Mungu nataka nipate fare ya kuenda na kurudi, na Mungu anasababisha gari inapatikana kiti moja ambayo haija, alafu si unaenda hiyo safari na unarudi. Shida yetu ni kuonyesha Mungu njia. Unamwambia Ngai ndĩrenda ũgere haha, ngwenda ũnengere mbeca kũgerera ng'ania, ũnjĩtĩrie kuma kwĩ ng'ania. Kama kuna kitu unaaminia Mungu, wachana na kumuonyesha njia. Mwambie tu Baba, si ninakwambia ni hii nguo ninataka na ninataka kwenda kwa madhabahu nikiwa na neema yako. Ndirenda tu gũthiaga kĩgongona-inĩ na riri waku, ti atĩ kuona ndirathi kĩrabu Mwathani, ndirenda nguo ĩno. Unaenda na imani, unaambia Mungu mimi ninataka hii nguo. Unaweza kuta hata mtu wa duka anakuambia nilisikia tu nibariki mtu, kama imekufaa na huna pesa enda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi, si nimewaambia mara mbili tatu, wakati niliona kiatu nikaona hii kiatu ninataka, nikaambia Mungu hii ninataka nikuwe na, nikienda mkutano hata wa wachungaji wengine nisikuwe naenda na loafers. Praise the name of the living God. Na nikapata tu mtu akaniambia hebu ingia hapo, chagua ile kiatu unataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu labda hata akiniona atasema he, huyu na yeye hiyo nice. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakumbuka tu wakati tulienda tu kwa duka yake, akaniambia hapana, unajua wakati tulikuwa tunasoma na wewe ulikuwa na upuzi mwingi. Saa hii siamini kama unahubiri, lakini chagua kiatu. Na nilikuwa nimeambia Mungu ninataka kiatu, ninataka type hii, ninataka hii. Nikamwambia Mungu hivyo. Wakati nilirudi, kwa sababu kuna wamama tulikuwa nao, tulikuwa tumeenda mahali nao, nikawaambia unajua ni nini sababu waliambiwa nyinyi bakini hapo, wacha niende nionyeshe huyu mahali ninafanyia ka sababu tungeenda wote usiwangesema hata wao wapewe. Sasa mimi nilikuwa nimeomba. Praise the name of the living God. So faith without action. Hata anza kutembea na hiyo design ya hiyo kiatu unataka. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujipima tu, nikivaa na ile nguo nitaenda vizuri. Unaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiatu nilianza kuruka nayo hapa tu, amukua, lakini nilikuwa naruka nayo nikiwa hapa kwa madhabahu, sikuwa nayo, lakini nilikuwa naruka hivi. Hiyo kiatu niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipatiwa, kusema ukweli, Mungu akiwa mhakika, hiyo kiatu niko nayo. Na kwa sababu nilikuwa naruka hivi, saa hii imenilemea kuruka. Though nilikuwa nafikiria nikikuja hapa kwa madhabahu nitaweza kuruka nayo. Wacha kale aseme ahujia yoke ituinire Ngai. Nikaruka nayo mara mbili, nikasikia hapana, hapa nitagonyokana na nitafanya aibu mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona sasa nitakuwa natembea nayo wakati niko na nguo ya kushika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninafurahia huyo Mungu. When you practice that faith, anza kushika nguo hata kama ni mzee, si wewe ni kiatu unataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua utaweza kubarikiwa na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii sitapeana sababu mzee ako hapa. Kuna testimony. Sababu kuna kitu niliambia Mungu, ukinipea hii, na alinipea hiyo. Praise the name of the living God. Wacha tuone katika James 2:26. Tuone vile tunafaa. James 2:26. 2 verse 26. Inatuambia ya kwamba for as the body without the spirit is dead, so faith without work is dead also. Faith without work. Ile ingine inasema faith without action, because Biblia ziko na translations nyingi. So faith bila kufanyisha hiyo imani uko nayo, hata kama unatamaningi kuenda uko ng'ambo.
Yesu asifiwe. Anza kuchungulia kwa dirisha ya kwenu vile utakuwa ukichungulia kwa dirisha za ndege. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuchungulia. Kwa sababu it happen. In the name of Jesus it happen. Mimi ninajua ukiwa na imani, sababu kuna watu watashuhudia kwa haya madhabahu. Tukisema ni kumaliza hii miezi, kuna kitu nataka mtu anasema hii nitaiombea mpaka wakati hii neno la faith litafika mwisho. Ninataka nikuwe nimeishika. Bwana Yesu asifiwe. Oh Jesus. Kwa sababu niko na testimony nyingi. Mimi ninasemaga zingine nikipeana mtu ataona kama ninadanganya. Kwa sababu hamkuwa mnajua hivyo, mtoto wangu hakuwa hivyo. Si mnamuona ni mrefu na anatembea vizuri. Ni nani alikuwa anajua? Ni yeye na mimi na wenye tulikuwa nao. Praise the name of the living God. Hata mama mwingine nilikuwa namwambia, sababu ni yeye alikuwa ameniambia twende, tukaenda kwa maombi. Unajua maombi ingine unajificha kwa sababu mambo ingine kama haijafanyika hiyo maombi hizi, tukaenda. Sasa wakati alikuwa anakuja kwangu, ninamwambia nomenya rĩu citigarĩte thikũ ithatũ Elvis athiĩ. Alikuwa anacheka. And I believe God, siku moja huyo mama atakuja hapa kwa madhabahu. Sababu tuliambiwa na yeye ni 7 days. So akikuja ninamwambia naomba citigarĩte thikũ ithatũ. Unajua hiyo imani ukiifanyisha kazi, hata nilikuwa naanza kutamani vile ninakuwa nitashika mtoto wangu mkono, ninamvalisha kasuti, tunatembea. Bwana Yesu asifiwe. Na vile tu nilikuwa nawaza hiyo mawazo tu unaifanyisha kazi, hivyo ndivyo ikakuwa. Sasa simshiki mkono, sasa ni kimtu kikubwa. Praise the name of the living God. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Ukijua Yesu, utaishi vyema. Nĩ ũndũ ũcio o ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ na muoyo ũkoragwo wĩ mũkuũ, koguo rĩrĩa mwĩrĩ watigana na muoyo nĩ wakua. Noguo onaguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko wĩ mũkuũ. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba na huamini Mungu, unamwaminia Mungu nitaenda ng'ambo, na huanzi kutafuta niseme nini, passport, huanzi kutafuta hata hizo visa, huanzi kupimwa. Praise the name of the living God. Hutafuti barua ya daktari, unasema no tondu nĩ njũĩ Ngai agoka akagũithia ndege haha ngakuo njage gwĩka atĩa. You have to act. Unaanza action, unaanza kusema nitaenda nitafute hii na nitaenda nitafute hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikuwa nawaza nikaona vile faith inawakingi na ukidoubt vile inafanya, sababu niliona Petro aliona tu Yesu ametembea. Ni vile tu sasa na sisi tunaonaga mtu mwingine alifanikiwa na alipitia njia fulani, na wewe unasema na mimi nitaanza. Na kwa sababu huko unajua hii njia sio rahisi vile, huku muomba tu ka idea. Ikifika mahali unaona ni kama unaenda una sink, unaanza sasa ku doubt ya kwamba ati ni wewe uko juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imani ingine, hata kama kile kitu hakuna mtu kwenu ashawahi ipata, ukianza kuona ni kama unalemewa, wacha kukua mtu wa kufifia. Sijui kama nitasema kufifia ama kufa moyo. Usikuwe mtu wa kufa moyo. Na ndio maana kuna wakati mwingine Mungu anasababisha. Wakati mwingine ninachekaga nikiwa hapa, hamjui ni nini nachekaga. Wakati mwingine tunakuwa wengi, wakati mwingine tunakuwa wadogo. Sababu ninachekaga nikiambia Mungu, kama niko kwa darasa lako, wacha nipite huu mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na imani ya kwamba vile niliahidiwa nitakuwa na kanisa kubwa, ya kwamba itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wakati utaona kunapungua, utaanza
Sasa kuambia Mungu na kwa sababu ulisema, kwani Mungu wewe ni wa uongo? Hapana, ambia Mungu nina imani na wewe kama jana, ya kwamba utatenda na utatimiza. Na hawa watu unawahubiria kama watu 200. Bwana Yesu asifiwe. Unawahubiria kama watu 2,000. Bwana Yesu asifiwe. Na usikawe mtu muoga, kwa sababu Mungu hapendi waoga. Itafika mahali umefika
kwa sababu ulikuwa na uoga, anahesabu wale wachawi waondolewe na maumbo wale na yule, sababu ya uoga ondolewa, kaa hapo nje. Praise the name of the living God. Kwa sababu ulikuwa ukifika karibu ufike kwa baraka yako, unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika tu, hata sisi zote tuko kwa mtihani. Unafika karibu ufikie kwa hatima yako, unaona rĩu gaka no gakaihũra andũ, reke thiĩ kang'ethe nĩko ndaiguire thaa ici karathomwo kaihũire andũ. Bwana Yesu asifiwe. Na hĩndĩ ĩyo nĩyo Ngai arauga atĩrĩrĩ, ati arĩa makomĩrĩria nginya marĩkie rĩ, si tumesoma katika Revelation 12, arĩa makomĩrĩria nginya marĩkie nĩngamatua njata cia kĩroko. Nĩkĩ? Tondũ nĩ magacangarara nginya mũndũ wĩ kũraihu agatuĩka wa kũmona. Bwana Yesu asifiwe. So hĩndĩ ĩrĩa twĩ hakuhĩ kũrĩkia rĩ, Ngai tondũ nĩ kĩgeranio akoragwo ni mtihani, Anatuambia ya kwamba ndivyo ukuwe mwana mkufu. Mkufu si ni mwalimu, si ndio? Ndivyo ukuwe mwalimu ni lazima ukuwe mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. So itabidi kwanza ufundishwe, wakuje 20, Sunday hiyo ingine wakuje 10, Sunday ingine wakuje 5. Ukiwa karibu kuambia kana twigae iyo mundu kanitha gake tukahinge ri. Yaani neema ya Mungu inakuingia kama wewe ni mtu wa imani. Mungu anakuambia ninakuja kutenda. Wakati huo amekwambia na wewe unaanza kuact. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kufanyisha imani yako kazi, na ukiifanyisha kazi na yeye anatumana. Bwana Yesu asifiwe. Anatumana, tunaondoa hii meza, analeta drums. Kunakuwa mpiga drums. Sasa tukiimba wimbo watu wakisikia na huko wanasema kau kanitha niko ngwenda. Unaona? Lakini mimi nilikuwa sasa nimeona riu gaka ngugayania ya. Praise the name of the living God. Kuna wakati ndivyo ukuwe mwalimu. Mwalimu alipitia mitihani, alifanya akatoka nursery, akaenda primary, akaenda secondary, akafika kama ni wa secondary, akaenda university, akaenda to those levels na akakuwa mwalimu, na sasa hawezi akasumbuliwa na tuvitu tudogo tudogo. Ta imagine mwalimu wa secondary akigio ni aeio kuihuria. Bwana Yesu asifiwe. It is something that haiwezekani. So ujue ni lazima mapito, ni lazima upitie ndivyo umuamini, hata kama inaonekana hakuna njia, wewe unajifanyia uko na njia. Unaanza kuimba na viatu na wakati huu hauna. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja tu kwa sababu washirika hawayuko wasiseme umeruka kichwa. Kero Mwathani niĩ nĩngwenda na nĩngwenda ũhe nginya iratu. Bwana Yesu asifiwe. Umenyage nĩ ngenagio niwe nginya ũkĩhe iratu nĩ ngenagio niwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo nimekuwa nikiaminia Mungu, nitakuwa nikiwatolea kama moja moja tu, juu utamu wa jugu ni kukula moja moja. So nitakuwa nikiwatolea moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo nikikutolea unasema kama ulifanyia yule hivi, yule tu ukamfanyia hivi, na nitataka kuamini. Unajua hata Toma hawajaisha. Ingisha kidole na utoe, ndivyo ujue msumari ilipitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu aliona huyu nikikosa kukubali aingishe kidole hata hubiri injili. Praise the name of the living God. Na si Toma ndiye alihubiri kunene kunene. Rĩu ũngĩkaigua biũ nĩ ũrenda kĩara kĩingĩre, ũkanjĩra mũtumia ũyũ njĩreke kara kaingĩre nyambe njigue. Praise the name of the living God. Na nitakuwatafutia mshahidi, ambia huyu vile nilikuwa ninasema pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sitaki kupeana story ya mtu. Unajua nikipeana ya mtu angĩkorwo heanĩte ka maheni ũmũrie acoke ariganĩrwo, na ujue maheni nĩ mekaga atĩa, nĩkĩo heanaga ciakwa, tondũ angĩkorwo heanĩte ka maheni marĩrĩa ũkamũrĩria mbere ya andũ auge tiguo, utaaibika. Praise the name of the living God. So ndiugaga ũũ nĩ kũrita. Praise the name of the living God. Njugaga ũũ tondũ nĩ ndĩramenya he handũ hangĩ hegega Ngai arandwara. Na tondũ maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, tutamshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa zetu na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo tutashinda yule shetani alituweka level ya chini, tukienda kiwango kingine, tukimwambia hii si maono yangu, maono yangu ni kuenda kiwango kingine, na hivyo ndivyo itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. So tukae na imani. Nikisoma ya mwisho nitaweza kusema faith how it operates. It is by the power relying in God grace. Neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maita maingĩ reke tugage ni hinya wa Ngai. Ni ngeka kwa hinya wa Ngai. Praise the name of the living God. Kwa neema, the power and the grace of God. Ukiambiwa tu siku hizi mama fulani umekuwa mrembo, mama fulani umekaa hivi, wacha kusema nguo ni sasa siku hizi ninavaa fitting. Praise the name of the living God. Mwambie ni neema ya Mungu. Nakwambia hii neema itakubeba, ikubebe, ikubebe. Kuna mama alinitembelea juzi, sitamtaja, lakini alinitembelea vile mimi nilikuwa ninamjua nikiwa mdogo, nikiwa myang, nikiwa Elvis akiwa katoto kadogo size hii, hivyo hivyo ndivyo huyo mama ako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukikaa vizuri kwa Mungu hakuna vile tutazeeka. Hata nilikuwa namwambia unakaa kasichana, na huyo mama ni walika na mama yangu. Praise the name of the living God. I think hata amempita. Lakini vile alikuwa amekaa msmart, ni vile ukimwambia anaweza ona kama vile ni jokes, lakini ni mama msmart sana. Hata kuvaa kwake na kwangu ni kama mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu Mungu amempea kaneema ingine, hata akitembea, nikasikia nikaambia Mungu nipee neema, si umnyang'anye, lakini nipee hii neema niweze hata nikikuwa mzee nisionekanage uzee. Praise the name of the living God. So wacha tuweze kurely in the power of God and the grace of God. Faith is how you receive God grace. Imani ni vile utaweza ukiambiwa na mtu he, una umekuwa hivi, ni neema. Praise the name of the living God. So hiyo neema, kwa sababu umejua ni neema, itakuwa ikikubeba, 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 ikikubeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo it means when you rely entirely on what God has done rather than boasting in your own strength or accomplishment. Bwana Yesu asifiwe. Tusikajigambe, tusikaringe kwa sababu ya accomplishment, ati umeweza kufanya kile ulikuwa unataka. Tuseme watoto wako walisoma na bado hawajaajiriwa, lakini unasema mimi ndakwira nderutanagiria ma ndiracebaga 50 ona ndi, yani ukona ni uria werutanĩirie, ukaga kuona neema ya Ngai yatũmire ona ũhote ku oh Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tuangalie katika Romans 3 verse 27 to 28. Romans 3. Romans 3 verse 27 to 28. Nitaisoma kwa Kiingereza kabla mfike. Where is boasting then? It is excluded. By what law of work? Nay, but by the law of faith. Therefore we conclude that a man is justified by faith without the deed of the law. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma twĩgathe? Hatirĩ. Tũkwĩgatha, tũkwaga kwĩgatha nĩkĩ ningĩ? Nĩ tuorio rĩngĩ. Nĩ tondũ nĩ twathĩkagĩra watho. Aca, tũkwĩgatha nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie. Koguo ti tondũ nĩ twathĩkagĩra watho, no nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Tondũ watho no wage gũtũhingĩria marĩa tũrenda, no tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai no atũhingĩrie marĩa tũrenda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa anataka kuonyeshana. Kuna watu wametilia maanani hiyo sheria, wametilia maanani ati mtu kwa sababu ako pahali fulani hawezi hata akakutusi hiyo siku yenye ametilia maanani ama hiyo hiyo, lakini hii siku ingine anaulizaga gũgakĩa rĩ, tondu watho wake ũmwĩtĩkĩrĩtie mũthenya ũcio ndakanaye okorwo nĩ Sunday kurumana, no Monday ndũrĩ na thĩna. Praise the name of the living God. No tũroria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtũma twĩgathe? Agacokia hatirĩ. Tũkwaga kwĩgatha nĩkĩ ningĩ? Nĩ tondũ tũkwaga kwĩgatha tondũ twathĩkagĩra watho. Aca, tũkwĩgatha nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie. Kĩu nokĩo kĩngĩtũma wĩgathe, ũkauga niĩ njĩtĩkĩtie Kristo, atĩ maũndũ maya mothe mokĩte gwakwa, kana nĩ ciana ciakwa mathĩna maya menacio, kana nĩ ũtũũro wakwa ruo rũrũ ngereire, niĩ njĩtĩkĩtie Kristo na ndĩregatha thĩinĩ wa Kristo atĩ maya nĩ megũthira. Praise the name of the living God. Tukerwo nĩ ũndũ nĩ tũmenye atĩ mũndũ aiguithanagio na Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia gwiki, no ti ũndũ wa gwĩka ũrĩa watho ugĩte. Kana tiguo ĩ? Ũndũ wa gwĩtĩkia, tondũ no twathĩkĩre watho no tũtiĩtĩkĩtie Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na tũkorage kwĩ maũndũ mangĩ tũrĩkaga, no gwabatara wĩtĩkio wa mũndũ kũhona, hau tũtirĩ. Jesus. Twabatara mũndũ kwamũkĩra kĩndũ fulani, na ũndũ ũyũ mũũrore na njĩra ya wariĩ wa kĩngai. Nĩ kũrĩ andũ fulani ũkoraga mũndũ ũcio mama agereire thĩna, na Ngai ndwarĩ wendi wake andũ magerere thĩna, tondũ tũngĩrora andũ arĩa othe metanĩtio na Ngai, twaingĩra kwĩ Ibrahimu arĩ mũrathime, twaingĩra kwĩ Ayubu arĩ mũrathime, andũ arĩa Ngai eĩtanagia nao, waingĩra kwĩ Daudi arĩ mũrathime, waingĩra gwĩ Solomoni arĩ mũrathime. Praise the name of the living God. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma tũnyite watho tũtũre tũthĩnĩkĩte? Twĩtithanagie na Ngai wa mathĩna. Ngai ti wa mathĩna. Angĩkorwo nĩ arekire mwana wake ona arĩ mũtongu, tondũ nĩ maandĩko ma Ngai maugaga atĩ athĩnire nĩ ũndũ witũ. Koguo tũtigũikara tũthĩnĩke, atĩ tũgũikara na watho tũthĩnĩke tũthĩnĩke. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ tũtikaiye na tũtikerirĩrie indo ciene.
No tuikare tukimenyaga Ngai niwe mwene indo ciothe, Ngai niwe mwene kũrathima, Ngai niwe mwene gũkĩrania ikĩro, agakũruta gĩkĩro gĩkĩ agagũtwara kĩrĩa kĩngĩ. Na ndũkanetĩkĩre mũndũ agũcokie thutha na ciugo cia kanua gake. Ndũkanetĩkĩre mũndũ agũcokie thutha na ciugo cia mbarĩ ya kwanyu. Bwana Yesu asifiwe. Ati kwanyu no kana ũkore ona nĩ baba brother ya baba wanyu. Kama yule niliwaambia kijana mwingine, ndugu ya baba yake akasema kihiga tonga mbere ya ithe, na alikuwa amenunua Prado. I wish huyo mtu siku moja nitaweza kumpata akubali tu kukuja. Na hiyo Prado aliniambia aliiuza ikiwa spare parts. Praise the name of the living God. Koguo tuikare thĩinĩ wa watho wa atĩ mwana ndabatiĩ, wa atĩ kĩna. Praise the name of the living God. Aca nĩ twarega thoma maandĩko macio na wĩre Ngai ndagũthaitha baba ũreke maũndũ maandĩko maya thĩinĩ wa Romans 3 verse 27 to 28 mandaũkĩre na njĩra ya wari na nĩgetha ndikae gũkorwo ndũrĩte thĩna-inĩ ũyũ nĩ gwathĩkĩra watho no ndiĩtĩkĩtie Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Least but not last, twatigia kiugo kĩmwe tu, kiu kĩngĩ tũgathiĩ nakĩo Sunday. 2 Corinthians 5:7 5:7 inasema ya kwamba for we walk by faith not by sight. Nĩ amu tũthiaga na wĩtĩkio no tũtithiaga na ũrĩa tũrona. Tũtithiaga tondũ gwitũ gũtirĩ ngari tũtingĩgĩa. Tũtithiaga tondũ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũkĩragia ĩka 5 cia mũgũnda, niĩ ndingĩgĩa 10. Hapana. Tũtithiaga tondũ gwitũ gũtirĩ mũndũ wanaka, niĩ ndigwaka. Tũtithiaga tondũ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũtũragia kĩhiko, niĩ ndigũtũria. Jesus. Na arĩ korwo twagĩa na wĩtĩkio mwerũ wakĩke thĩinĩ witũ atĩ kĩrĩa gĩkoragwo gwitũ tikĩo niĩ ngũkorwo nakĩo, ngũkorwo na zaidi. Ũrĩa aciari aitũ harĩa magereire tiho ngũgerera, niĩ ngũgerera hangĩ na ngũthiĩ kũraihu, na harĩa magirĩrĩirio makinye ndikũgirĩrĩrio, tondũ the strong man nĩ ndĩramweheria na ũndũ wa wĩtĩkio na nginye kũrĩa Ngai endaga. Ya mwisho tutasoma Habakuku 2:4 tukimalizia. Habakuku 2:4, hiyo ndio tutamalizia nayo. Kwa Kiingereza inasema, behold, his soul which is lifted up is not upright in him, but the just shall live by his faith. Naguo nĩ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu ngoro-inĩ nĩekũninwo, no mũndũ ũrĩa mũthingu egũtũũra muoyo tondũ nĩehokete Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwingine tutaendelea Sunday, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba yule aliye mwaminifu, righteous, yule aliye mtakatifu ataweza kuishi kwa sababu amemwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pale tukaonyeshwa kuamini Mungu ni kuwa na imani. Tukaonyeshwa katika Hebrews 11 verse 6, huwezi ukamfurahisha Mungu kama huna imani. Na tukaonyeshwa mwanzo baba yetu Ibrahimu ndiye akahesabika mtakatifu kwa sababu alikuwa na imani kwa Mungu. Hata Mungu akimwambia geuka hivi alikuwa anageuka. Hata akimwambia enda na mtoto wako ukanichinjie. Hebu imagine ukiambiwa uende na mtoto wako na uko na imani ya kwamba yule amenituma hawezi nituma ndivyo akanitese. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chukua imani yako kwa Mungu, umwambie Baba, ninataka tukue na maagano na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuwe na maagano tukimalizia hii ibada ya imani kwa watu wa Mungu kwako. Ninataka nikuwe nimeshika hii. Tukikuja Sunday mtu akuwe amejitayarisha ni nini utakuwa hii wiki, hizo wiki tutakuwa tukiomba kwa sababu ya imani ama tukihubiri kwa sababu ya imani. Ni nini unataka Mungu akufanyie? Kwa sababu tumeambiwa ati mundu naguo nĩ atĩrĩ, mũndũ ũtarĩ mũthingu ngoro-inĩ nĩ ekũninwo, kwa sababu ndio tunakuta mambo yetu ni kama ilimalizwa. Life is spiritual. Wambagia kũninwo maũndũ-inĩ. Praise the name of the living God. Ũgakora maũndũ maku mambirie kũharagana kũharagana rĩrĩ rĩngĩ ũgokwo mwĩrĩ waku, tondũ tuonaga Ayubu rĩ ambĩrĩirio na indo ciake, agĩcoka akĩamba akĩninĩrwo ciana, akĩninĩrwo indo, agĩcoka gũtangĩkĩrwo mwĩrĩ. Praise the name of the living God. So labda kuna mahali unaona sifikagi level fulani, kwa sababu Kwa sababu hauna utakatifu ndani yako, huna imani ile ulikuwa nayo, ama kwa sababu haukuwa huaminingi Mungu anaweza akafanya. Ndio ulianziwa na mali, ikimalizwa mali unajua haujui step hiyo ingine ni nini itakujiwa tena, na wewe ukanyangwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo uende ukamali, kwa sababu kwerwo ati mundu uria utari muthingu ni kuninwo. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tujiangalie tu, tuangalie ni vile si uko mtakatifu, kwa sababu niliweza kujitenganisha na imani kwa Bwana. Ninapitia haya kwa sababu nilizoea kwenda kujitafutia. Ngai anjĩra ngere mwena ũyũ rĩ, ngamũria rĩu ũtungata nĩkĩ kĩngĩoneka kuo. Si kama saa hii niangalie tu nione rĩu rĩ, ndatiga mawĩra maya, ndatiga gwĩkaga ũũ rĩ, nĩmekũhota ku. Praise the name of the living God. Na ujue ni kwa mtihani. Mungu anakuangalia tu aone kama imani yako iko, utafanya kazi, kwa sababu anasema ninalipa na ninalipa kulingana na vile umefanya kazi, sababu matunda utakulia tu kulingana na vile umefanya nini, hata vile umepalilia. Praise the name of the living God. Nikikuta ni wawili ama ni watatu, nipalilie vizuri kama ni maelfu. Praise the name of the living God. So hiyo ndio itasababisha niweze kulipwa. Imani yangu ikuwe ndio itaweza kunifikisha katika ile hatima Mungu anataka nifike. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze tu kusimama. Tusimame kwa miguu yetu.